Maana Mungu atakutengeneza. Mungu anaachilia roho ya ubora ndani yako. Roho ya ubora ikiwa ndani yako utainuka. Hujambo ndugu msikilizaji, ni siku nyingine tena Mungu ambayo ametupa. Naamini wakati huu uko pembeni mwa TV yako ya Fire Television na uko tayari kusikiliza kipindi. Nami namshukuru Mungu kwa ajili yako ya kwamba Mungu ameliweka tena neno lake katika kinywa changu na naamini utabarikiwa. Na tunaendelea na somo letu, bado tunazungumza kwa habari ya roho ya ubora. Hatujamaliza, na unaweza ukashangaa ni kwa nini tunaendelea na hiki kipindi. Ni jambo ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu tangu mwaka huu ulipoanza, kwa maana aliniambia ya kwamba anataka aliinue kanisa lake, anataka ainue watoto wake, anataka wainue watoto wake katika nyanja mbalimbali, wanafunzi katika masomo yao, wafanyabiashara katika biashara zao, wafanyakazi kwenye ofisi zao, kwa maana ni makusudi ya Mungu kuinua watu wake. Lakini Mungu hawezi kukuinua hivi hivi, ni mpaka aandae mazingira, na anakuandalia mazingira, anakuambia ni kitu gani cha kufanya. Naamini basi, hebu tuombe alafu tutakwenda kuanza kipindi chetu tena. Baba yetu na Mungu wetu, ukalibariki neno lako, bariki kila anayenisikia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu msikilizaji, tulianza kuzungumza maana ya roho ya ubora, tukasema kwamba roho ya ubora ni roho ambayo inamsaidia mtu afikie kwenye hatima yake. Kwa maana mtu aliye na roho ya ubora huwa anaanza jambo na kulikamilisha. Akianza biashara anakamilisha, akianza huduma anaendelea nayo na kufikia kwenye utimilifu ama kufikia kwenye hatima yake. Yamkini akianza kazi, kama ni masomo anayamaliza, hafiki njiani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya roho ya ubora iliyo ndani yake. Na tuliangalia kwamba ni vitu gani vinavyozuia roho ya ubora isifanye kazi. Tukaanza namba 1, tukasema ni dhambi iliyofichwa. Namba 2 tukajisema ni roho ya mazoea. Na wiki ile iliyopita tulifunza kwa habari ya roho ya uvivu. Leo tutakwenda kumalizia na vitu viwili ambavyo vinavyozuia roho ya ubora isifanye kazi ndani yetu. Na siku hii ya leo tutaanza na kuzungumza kwa habari ya roho ya kuridhika. Roho ya kuridhika, ama kwa Kiingereza tunasema satisfaction. Mungu ameweka roho ya kuendelea ndani ya mwanadamu. Na ndio maana Mungu hata anavyozungumza kwa kanisa lake, anazungumza kwamba kanisa lake, utukufu wa kanisa lake wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko utukufu wa kanisa la kwanza. Hii ni kuonyesha kwamba Mungu ni Mungu anaendelea. Anaendelea jinsi tunavyoendelea na Mungu, jinsi tunavyoendelea kumtumikia, jinsi ambavyo tunavyoendelea kumjua Mungu na kuwa na ushirika naye, tunamfahamu zaidi na zaidi, na kama tunamfahamu zaidi na zaidi, tunakuwa tunajengwa kiimani. Na hata mahali pengine akasema atatuinua kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hata imani. Ina maana kwamba hapa nilipo leo, kama nikitembea na Mungu vizuri na kuna roho ya ubora ndani yangu, lazima kesho nitakuwa mahali pazuri zaidi, nitakuwa katika kiwango kingine zaidi. Na unaweza ukajiuliza ni kwa nini maisha ya watu yako vile vile mwaka nenda mwaka rudi? Kwa nini huduma ya mtu iko vile vile mwaka nenda mwaka rudi, haijabadilika, haijakuwa? Yamkini kuna roho ya kuridhika ndani yake. Mtu amefika mahali, labda ni kwenye masomo akafanikiwa kidogo, mtu amefanya biashara akafanikiwa kidogo, mtu labda ni kwenye ofisi amefanya kazi, labda akawa manager akaridhika. Mimi nataka nikuambie, ukisharidhika huwezi ukaenda kwenye hatua nyingine zaidi. Lakini mtu mwenye roho ya ubora huwa haridhiki, hatosheki. Kama ni kwenye huduma, anajua kwamba Mungu anataka, kwa sababu kuna roho ya ubora ndani yake, Mungu atanipeleka kwenye hatua nyingine zaidi. Kama ni masomo, labda amepata, kama ni mwanafunzi akafanya mitihani Akapata grade B. Anajua kwamba hapana, kwa sababu kuna roho ya ubora ndani yangu, hata mwaka ujao ama mtemu inayokuja naweza nikapata A+, kwa sababu kuna roho ya ubora ndani yake. Hata ndugu yangu, kwenye Biblia tunaweza tukalithibitisha hili, kwa maana hata Mtume Paulo alijua hilo, kulikuwa na roho ya ubora ndani yake. Na tukiangalia maandiko katika kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari ule wa 12 mpaka wa 14, nitakwenda kusoma pale. Utaangalia jinsi ambavyo Paulo mwenyewe alijua kwamba kuna roho ya ubora ndani yake. Mungu aliwekeza roho ya ubora ndani ya Paulo, na kwa hivyo kwenye huduma akasema hivi, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Basi sisi tulio wakamilifu na tuyawaze hayo. Mtume Paulo anatufundisha kwa habari ya ye mwenyewe, anasema kwamba sijidhani kama nimekwisha kufika. Hakuridhika kwenye huduma yake. Yamkini angefanya huduma Mtume Paulo akafika mahali akaona basi, lakini kila siku, kila wakati aliona kwamba ayasahau. Aliona hata kama alifanya kazi nzuri sana jana, hata kama alifanikiwa sana mwaka uliopita, hata kama alifanikiwa sana wiki iliyopita ama siku ya jana, alikuwa anasahau. Anaona mbele kuna kitu cha zaidi. Bado alikuwa hajafikia lile lengo. Lengo lake alikuwa anataka aone utimilifu wa Kristo ndani ya huduma yake. Alikuwa anataka kuona utimilifu wa Yesu ndani ya maisha yake, ndani ya ile huduma ambayo Mungu alikuwa amempa. Na kwa sababu hiyo Mungu aliachilia roho ya ubora ndani ya Paulo, na hapa akawa anatutia moyo, hapa anatukumbusha, anatuambia kwamba sijidhani kama nimekwisha kufika. Anasema napiga mbio na kaza mwendo, nikiyasahau yaliyopita, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Ndugu yangu, huwezi, mbele kuna mambo mazuri. Ndugu msikilizaji, mbele yako kuna mambo mazuri. Mbele zetu siku zote kuna mambo yaliyo bora. Mbele zetu siku zote kuna kitu kizuri zaidi. Hatima yetu iko mbele na hatima yako ni bora. Kwa hiyo nataka nikutie moyo, usifike mahali ukaridhika. Yamkini umekuwa na duka moja ukaridhika. Yamkini ni kweli Paulo anasema utaua na kuridhika ni faida kubwa. Ni kweli, lakini tunapotaka ya mambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya makusudi ya Mungu, siku zote Mungu anaendelea kutupanua, kutupanua na kutuongeza, kwa sababu anaachilia roho ya ubora ndani yetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna watumishi wengi wa Mungu, yamkini ni wewe unayeniangalia, kuna wafanyabiashara wengi wa Mungu wangefika mbali. Kuna wanafunzi wengi ambao mnaniangalia, yamkini ungefika mbali, ni kwenye huduma, kwenye ofisi yako ungefika mbali, lakini kwa maana umeridhika na siku zote umemwambia Mungu, Mungu niinue, Mungu kama ni kazini nipandishe cheo, kama ni biashara unamwambia Mungu bariki biashara yako, lakini anaona umeridhika. Mungu anataka usiridhike. Unapokuwa umeridhika unajisahau, unarudia mambo yale yale kila siku, na unaona mimi saa nyingine najiuliza, nasema mbona wenzetu ambao labda ni nchi zilizoendelea, wale wanasayansi siku zote wanaendelea kutafuta mambo makubwa, kuvumbua mambo mengi, ni kwa sababu ya roho ya ubora iliyo ndani yao. Na siku zote Mungu, kwa maana ni Mungu anayetenda kazi, analiangalia neno lake, amekuwa akifanya kazi pamoja nao. Ndugu msikilizaji unayeniangalia, nataka nikuambie kwamba usiridhike na hiyo biashara ulionayo.
Mungu ana mpango wa kukuinua zaidi. Mwanafunzi unayeniangalia, Mungu anataka kuinue kwenye masomo. Wa mimi nawatia moyo watu, naambia hata kama ulifeli, hukufaulu vizuri, labda ni mtihani wako wa darasa la 12, yapikini hukufaulu vizuri mtihani wa darasa lako la 16, form 6, bado la 14, bado Mungu anataka akuinue. Mungu yuko njia, inuka, usiridhike, ziko njia nyingi, jiendeleze, Mungu atakufikisha mbali. Nataka nikuambie kwamba watu wote unaowatamani, yamkini wafanyabiashara wote unaowatamani, watu walioajiriwa labda ni mameneja, wakurugenzi, makatibu, watumishi unaoona na kuwatamani, unasema kwamba Mungu nataka unifikishe, ningekuwa na watu, ningekuwa kama hao. Hawakuanzia hapo, lakini kwa sababu ya roho ya ubora iliyokuwa ndani yao hawakuridhika na ile hali, na Mungu akawainua akawapandisha siku hadi siku. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu kingine nataka nizungumze kwa habari ya roho ya kuridhika nyingine ambayo inazuia roho ya ubora isifanye kazi ndani yetu ni kwa habari ya mkandamizo, ama naweza nikasema mkandamizo ama msongo wa mawazo. Watu wengi tumeathirika kisaikolojia, tumeathirika kimawazo na tumekataliwa. Mtu akiwa na roho ya kukataliwa anaweza akaingia katika roho, akaingia katika msongo wa mawazo, akaingia katika mkandamizo wa moyo, akaingia katika mkandamizo wa kimaisha. Mtu wa aina hiyo labda inawezekana ni mtu ambaye ulikuwa na mchumba akakuacha. Hiyo inaweza ikaleta sononeko ama msongo wa mawazo katika moyo wako. Yamkini ni mwanamme umekataliwa na mke wako, yamkini ni mwanamke umepata talaka, umetalikiwa. Ile usipoangalia inaweza ikaleta msongo wa mawazo ama ikaleta mkandamizo ndani ya moyo wako. Yamkini ni mwanafunzi hukufanya vizuri kwenye masomo yako. Yamkini labda umetafuta kazi haujapata. Yamkini umepitia mambo magumu katika maisha yako tangu umeanza kuishi, umepitia katika maisha magumu. Ile inaweza ikaleta mkandamizo ama kukataliwa ama usongo katika maisha yako, na usipoangalia vizuri, ile inafanya unajikataa. Usipojua kwamba hii ni kitu ambacho si kitu kibaya, kitakuletea kujikataa katika maisha yako, kujikinai ndani ya moyo wako. Unaona kwamba wewe tu si mtu wa thamani. Unaweza kuona kwamba mimi niishi maisha hayana faida kwangu, niishi ili nifanye nini? Mimi sina faida. Ni kwa sababu ya msongo, ni kwa sababu ya mkandamizo wa mawazo. Ni kitu kibaya. Lakini nataka nikuambie ya kwamba Mungu amemuumba kila mtu kwa mfano na sura yake. Mungu anamuona kila mtu. Mungu ni mtu wa thamani. Ndugu msikilizaji, haijalishi umepita katika hali gani, haijalishi kama umetalikiwa, haijalishi kama mchumba wako amekuacha, haijalishi kama umeshindwa mara moja, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu huwa anatoa nafasi ya pili tena. Na ndio maana anasema ya kwamba mwenye haki akianguka hata mara saba, Mungu atamuinua tena. Yamkini umevunjika moyo, yamkini ulifika mahali ukakata tamaa, ukaona maisha ni mwisho kwa sababu ya matukio yaliyokutokea. Yamkini mwingine ni ugonjwa, ugonjwa umemletea mkandamizo katika maisha yake. Amepitia kwenye mambo magumu. Ile inaweza ikaleta mkandamizo katika maisha yako, ikaleta msongo wa mawazo katika maisha yako, na ikakufanya ukapoteza uthamani wako. Naweza kusema kwamba you lose your identity. Unajikataa wewe mwenyewe. Mtu akijikataa yeye mwenyewe haoni tena maisha kama yana faida. Anaona ni afadhali hata nife, ni afadhali sioni, mimi sio mtu wa maana. Kila kitu, hata kama fursa ingepatikana, anashindwa kuichangamkia ile fursa, kwa maana haoni umuhimu wa maisha. Ndugu yangu, mimi nataka nikuambie kwamba inuka.
Mungu ameniinua siku hii ya leo nizungumze na wewe ya kwamba bado Mungu anakupenda, bado Mungu ana makusudi na wewe. Jitambue, jikubali wewe mwenyewe kwanza. Inuka kwenye mavumbi yako, inuka kwenye majivu yako, inuka kwenye kukata tamaa. Bado nafasi ingalipo, hadi mradi una uzima, hadi mradi una afya. Wewe si wa kwanza kupatikana na hayo mambo yaliyokupata. Kila mtu anapita, hadi mradi ni mwanadamu. Hata yule ambaye unamfikiria kwamba labda anapita katika hali nzuri, naye kuna mambo magumu anayoyapitia. Amka na nafasi yako itapatikana tena. Labda nisome neno moja katika kile kitabu cha Isaya. Hili neno linatia moyo, linatuamsha. Isaya 60 mstari ule, nitaanza kusoma mstari ule wa 14. Anasema, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Sikiliza ndugu msikilizaji, Mungu anasema na wewe, wewe ambaye yamkini umeteswa, wewe yamkini ambaye umepitia mateso, yamkini labda ni watu wamesababisha mateso yako, ni mwanadamu aliyesababisha mateso yako. Mungu anasema, na wana wa wale watu waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau. Yamkini ulidharauliwa, ulidharauliwa na bosi wako, umedharauliwa na mume wako, umedharauliwa na mke wako, umedharauliwa na majirani, umedharauliwa na watumishi, umedharauliwa. Anasema, sikiliza, Mungu anasema hivi ya kwamba na wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli. Mstari wa 15, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa ubora. Kwenye Biblia nyingine za Kiingereza anasema nitakufanya kuwa ubora, kuwa bora. Lakini hapa kwenye tafsiri ya Kiingereza amesema nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vyangu. Kukiwa hadi mradi Mungu anataka aachilie roho ya ubora ndani yako. Wewe uliyedharauliwa, wewe uliyejidharau, wewe ambaye umeteswa, Mungu amenituma usiku wa leo nikuambie ya kwamba Mungu anakuinua tena. Wale waliokutesa, wale waliokudharau, Mungu anasema, anaahidi, ni neno la kinabii linakuja kwako, watakuja kwako, watainama kwako, yamkini watainama kwako, watakuomba msamaha, kwa maana Mungu atakutengeneza. Mungu anaachilia roho ya ubora ndani yako. Roho ya ubora ikiwa ndani yako utainuka. Roho ya ubora ikitenda kazi yako ndani yako utainuka kimasomo, utainuka tena kwenye ofisi yako, utapanda cheo. Roho ya ubora ikiwa ndani yako, biashara yako itainuka tena, maisha yako yatainuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema, sikiliza tena, anazungumza nini katika kile kitabu cha Nahum? Katika kile kitabu cha Nahum anazungumza tena na sisi. Nahum 2 mstari wa 2, tuanze kusoma ule mstari wa kwanza. Anasema, yeye asetae vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Sikiliza, anasema yeye asetae vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, ongeza uwezo wako ongeza uwezo wako sana. Alafu anasema kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo na fahari ya Israeli. Kwenye tafsiri moja ya Amplified, pale ambapo anaposema anairudisha fahari, amesema kwa maana Bwana anairudisha, anasema anairejesha roho ya ubora kwa watu wake. Anairejesha roho ya ubora ndani ya Yakobo, anairejesha roho ya ubora kwa Israeli, maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Mungu mwenyewe anasema inuka, uwe na uwezo, iko nguvu ndani yako. Anasema ongeza uwezo wako sana, kwa maana anakuinua tena. Yeye anakwenda mbele ya uso wako. Ndugu yangu, ni kitu gani ambacho kimekusibu? Ni madhara gani ambayo umeyapata?
Ni mateso gani ambayo umepata? Ni changamoto gani ambazo umezipata? Usiku wa leo Mungu anasema jivike nguvu, inuka, ongeza uwezo wako sana. Uko uwezo ndani yako, kwa maana Bwana atarejesha roho ya ubora ndani yako, na wale waliokutesa, na wale waliokukandamiza, na wale waliochukua haki yako, Mungu atakwenda kusimama na kusimama kama Mungu mwenye uwezo, aende mbele zako na arudishe kile kitu ambacho kimeibiwa katika maisha yako. Unajua Mungu anaposema anarejesha, ni kweli anarejesha. Mungu wetu neno lake linasimama imara mbinguni, duniani, milele hata milele. Wakati mwingine tunakata tamaa, wakati mwingine tumeshaona, umezoea shida, umezoea yale mateso na unaona ni kawaida, ndio hivyo. Lakini nataka nikuambie si kawaida. Mungu anataka abadilishe maisha yako. Mungu anataka aachilie roho yake ndani yako, roho ya ubora itakayokufanya uinuke tena, uinuke tena katika huduma, mtumishi unayeniangalia, uinuke tena katika maisha yako, mama unayeniangalia, uliyejidharau. Kama ni mwanafunzi akuinue. Mungu ana uwezo akiachilia roho ya ubora ndani yako, masomo yako ukayafanya vizuri, ukafanya vizuri kabisa, na ukafanikiwa na ukafaulu kwenye mtihani yako na ukafika mbali. Yeye anataka ujivike nguvu, anataka usiyasahau yale yaliyopita. Mara nyingi sana tumeathirika na mambo yaliyopita, aidha yawe mazuri ama yawe mabaya. Yakiwa mabaya yanaathiri, yanatufanya tunajiona kama panzi, yanatufanya tunajidharau, tunaona kwamba hatuwezi. Na kama yakiwa mazuri yanatufanya tunaridhika. Lakini ndugu msikilizaji unayenisikiliza, wakati nataka kuomba na wewe sasa, tufikie mwisho wa kipindi hiki chetu, kwamba Mungu amenituma ya kwamba anataka kubadilisha maisha yako. Umeomba siku nyingi, yamkini umeomba kwa ajili ya kazi, umeomba kwa ajili ya biashara yako, umeomba yamkini ujiajiri, umeomba kwa ajili ya masomo yako. Mungu ameniinua usiku huu wa leo ni kuambia kwamba pokea majibu ya maombi yako, kwa maana Mungu yuko tayari kuachilia roho ya ubora ndani yako. Lakini kumbuka, usiridhike, usiwe mvivu, usijikinai, usijikatae, kung'uta mavumbi yako, usiendelee kuwa katika msongo wa moyo na msongo wa mawazo. Maisha bado yangalipo, wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Wakati unapokwenda kuomba, ninaomba hebu weka mkono wako kifuani, na mimi nitaomba pamoja na wewe kwa ajili ya maisha yako. Wewe ambaye uliye na madeni, wewe ambaye hujui milango imefungwa, Mungu ananiambia nakwenda kufungua milango yako. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru sana kwa ajili ya baba huyu ambaye hajui atafanya nini kesho, ambaye hajui atafanya nini kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya familia yake. Kwa uwezo na kwa mamlaka ulionipa, ninakwenda kuachilia roho ya ubora ndani yake, itakayofungua akili zake, itakayofungua fahamu zake. Ninazungumza upenyo wa kimaisha, ninazungumza upenyo katika kazi zake, ukamfungulie mlango, kwa maana we ukienda mbele zake Bwana ataweza kuona, katika jina la Yesu Kristo. Wale watu walio na madeni, Mungu ukawape neema, ukawape uwezo wa kufuta madeni yao na kuyamaliza katika jina la Yesu. Ninaachilia roho ya ubora kwa wanafunzi, ninaachilia roho ya ubora kwa wafanyabiashara, ninaachilia roho ya ubora kwa wenye huduma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Na wewe uliye mgonjwa, ukawe mzima kwenye kiuno chako, ukawe mzima, pokea uzima kwenye kiuno chako katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye mgonjwa, ninaona kama kuna mtu anayeumwa kichwa, wewe ambaye ni mgonjwa kwenye kichwa, maumivu ya muda mrefu, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa maana umesikia, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Ndugu msikilizaji, tumefika hapo, tutaendelea wiki ijayo. Usisahau, ni mimi Mchungaji Imelda Maboya wa kanisa la Calvary Assemblies of God, kanisa lililopo katika viwanja vya Ufi katika mji wa Dar es Salaam. Karibu sana sana sana, tuna huduma nzuri za deliverance, kufunguliwa. Kama unataka kufunguliwa, umefungwa na mapepo na uchawi na uganga na kila aina ya shida, njoo siku za Jumapili, njoo siku zote utatukuta. Namba yangu ya simu uiandike, niandikie message, na kama unaweza nipigie simu. Na wewe uamini, wewe ambao uliniandikia message ukihitaji maombi, kumbuka na usivunjike moyo, ninaendelea kukuombea na nina uhakika baada ya muda mfupi Mungu atajibu, utaona mlango umefunguliwa. Namba yangu ya simu ni 0754308477 na nyingine ni 0715308476. Usisahau kunipigia, usisahau kusikiliza kipindi chako. Mungu akubariki, ninakupenda, usiache kuwasiliana na mimi, na karibu sana. Jumapili tutakuwa na ibada nzuri ya matendo makuu ya Mungu. Tunasema ni ibada ya matendo ya miujiza. Roho wa Mungu atakuwepo kuwafungua wenye shida, wenye matatizo mbalimbali. Bye bye, na Mungu akubariki. Karibu tena katika kipindi cha Mungu Pamoja Nasi.
Nimezima ukimya. Sitonyamaza, sitonyamaza, sitakinyamaza. Nanena, yeah, nanena, yeah, nalisifu jina lako. Nimezima ukimya, yeah, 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 yeah. Nimezima ukimya, yeah, yeah, yeah. Oh, nanena, nanena, na, nalisifu jina lako.
Kwa maana Mungu atakutengeneza. Mungu anaachilia roho ya ubora ndani yako. Roho ya ubora ikiwa ndani yako utainuka.